Roho Mtakatifu anaenda kuchukua
Holy Spirit is going to take it.
kila mashambulizi, kila mashambulizi kwenye maisha yako Yesu anaenda kuchukua.
Every demonic influence in your life, Jesus is going to take it.
Ninazungumza ukombozi,
I speak deliverance.
nazungumza baraka
I speak blessings into your life.
kwenye maisha yako. Amini ulivyokaa mahali hapa,
Believe where you are,
unaniangalia
wherever you are watching me from.
kama jinsi wanakufunguliwa na wanafunguliwa.
Just as they are getting delivered, you're also being set free in the mighty name of Jesus. That's the right hand of God in manifestation.
Jina la Yesu Kristo, kama jinsi binti huyu anafunguliwa na unafunguliwa.
As the lady is getting delivered, so are you are getting delivered to you in the mighty name of Jesus. That's the power. That's the right hand of God in action through the prophet Dennis Makundi. The lady is set free in the name of Jesus. Distance is not a barrier.
Mungu akulinde.
God protects you.
Usio na wasiwasi.
Do not worry.
Ukipita kwenye kipindi kigumu cha kupata pesa au uchumi, usijali. Kuna kipindi umepita, naona wiki 3 za kukaukiwa na pesa, na hii ni sehemu ya pia kutokufanikiwa kwenye vitu ambavyo unavyotaka kufanya.
There are three weeks that you didn't have anything with money. And this is a part of not prospering in whatever you're planning to do.
Kuna ahadi ambayo imewekwa juu ya maisha yako, na kuna mtu aliahidi kabisa atakupa pesa, lakini haijafika mpaka sasa hivi. Lakini Bwana Yesu ni mwaminifu.
God is faithful.
Kutoka mahali hapo mpaka siku ya Jumapili utaiona breakthrough kwenye maisha yako.
As from today till Sunday, you're going to see your breakthrough in the mighty name of Jesus.
Na pia safari naiona mbele yako ambayo ni kama imekanseliwa.
I'm seeing that you are traveling.
Mungu ataraise safari.
Amina.
Lakini you have to finish your school.
Lazima umalize shule.
Kwa mwaka ngapi?
Naingia watatu.
Yes, finish your school.
She is in the third year.
Amina.
Mama yuko wapi?
Where's your mother?
Yupo vizuri.
Mama ni mdhaifu ndani ya mwili.
Mother is weak in the heart.
Naona miguu, naona tumbo, naona headache kwenye kichwa.
I'm seeing the legs as problem, the stomach and the headache.
Kichwa ndio kinamsumbua sana. Na wakati mwingine anasema anasikia maumivu kwenye kiuno, hasa akisimama sana au akiinama sana au akikaa sana.
Sometimes she's feeling some pain on the waist. When she sits,
Anaponyanyuka ananyanyuka kama mtu ambaye ni mzee.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, mwambie kana kwamba Yesu anampenda. Mwambie jitahidi aje.
Amina.
Ila ninaomba kana kwamba Mungu amfungue hasa mguu mmoja kushoto ndio una kikwazo sana.
tell her,
Kwa sababu tunaona kama kuna jinsi ambavyo ulipata shida kipindi cha nyuma. Mguu wa kushoto alipata shida gani?
Hapana, sikumbuki.
Ukumbuki. Kwa hiyo ndio maana nalalamika miguu inauma, lakini mmoja kushoto sana ndio unamsumbua. Mungu akubariki sana.
Amina.
Yeye anasema unafahamu
Ndiyo, ana matatizo ya mgongo.
matatizo mgongo yanafanya mpaka miguu inakaza na inakufa ganzi.
Ndiyo,
Na unakuwa kama mtu chini.
ndiyo.
So nasema Yesu anampenda sana.
Amina.
Kuna jinsi ambavyo naona Mungu anaanza kukuongoza taratibu taratibu. Naona kuna hatua ambazo umeanza kuzifanya kama umeshaanza kuiona nuru ya kile ambacho unachokifanya. Usio na wasiwasi, Yesu anakufahamu na anakufikisha mbali. Na wale ambao walikuwa kama adui zako kwenye ulimwengu wa roho, Yesu anakuwekea mbali.
That's the power of the Holy Spirit.